Okay, karibuni sana sana sana. Hii ni Gawaza TV au Gawaza in Television au GawazaBrain, Gawaza Online Television. So hayo yote ni majina ya channel hii. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unapata video hii, basi usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike. Vile vile kama kuna changamoto unakutana nayo unaweza kucomment hapo chini na mimi nitakujibu hiyo comment yako. Leo hii tunataka tudili na shule 10 ambazo zimeongoza kitaifa mwaka huu. Shule ya kwanza ambayo imemtoa msichana wa kwanza ambaye ni TO Tanzania 1 ni kutoka Ilboru ambayo inapatikana Arusha. Na hii ndio top 10 ya shule zetu. Ya kwanza kabisa, tangazo hili lilitolewa leo Januari, ni Alhamis ni tarehe 24 2019, ambapo huyu mhusika mkuu katika platform ya NACTE ambaye anaitwa Charles Msonde amezitaja shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri katika mtihani huu wa kidato cha nne mwaka 2018. So tunaweza kusema 2018 19 kwa sababu wamefanya mtihani mwaka 2018 na matokeo yametoka 2019. Kwa hiyo tunaweza kusema mwaka 2018 2019. Kuna shule nyingi sana ambazo zimefanya vizuri. Shule ya kwanza kabisa ambayo imefanya vizuri ni Francis Girls ambayo ipo Mbeya. Na vile vile kuna shule nyingine ya pili ambayo inaitwa Kema Boys ambayo ipo Kagera, nayo imefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2018 2019. Na kuna Marian Boys nao wamefanya vizuri, nadhani hawa hata mwaka jana kama sikosei walikuwa ni shule ya pili kitaifa ambayo imefanya vizuri. Na kuna Ahmes hawa nao vizuri, wamefanya vizuri sana katika mtihani huu wa kidato cha nne 2018 19. Marian Girls kama kawaida yao zote zipo Pwani. Kwa hiyo kuna Marian Boys, kuna Ahmes, kuna Marian Girls, zote shule hizi zipo Pwani, zimefanya vizuri katika mtihani wa kidato cha nne. Kuna Bright Futures Girl ambayo zote zipo Dar es Salaam. Yote hii shule ipo Dar es Salaam ambayo nayo inafanya vizuri. Kwa hiyo mzazi, mlezi, kama unahitaji mwanafunzi wako apate elimu nzuri, unaweza kupeleka katika shule kama hizi ambazo zinakuwa kila mwaka zinafanya vizuri sana katika matokeo. Tunapozungumzia shule imefanya vizuri, maana yake kwamba hakuna zero katika shule hiyo, na vile vile hakuna division 4 na hakuna division 3. Maana wanafunzi uweza amepata division 1 wote au mwisho amepata division 2. Kwa hiyo huenda hakuna 3, hakuna 4 wala hakuna 0. Kwa hiyo ili shule iwe top 10, huenda shule nzima wamepata division 1 au division 1 zao ni za nguvu ambazo zipo vizuri, hata kama kuna 0 moja, lakini division zao zina nguvu, labda zile za 7 au division 1 ya 8, 9 kuishia hapo. Na kuna shule nyingine ambayo inaitwa Maua Seminari, hii ipo Kilimanjaro, nayo imeibuka kidedea katika kufanya vizuri sana katika mtihani huu wa kidato cha nne. Kuna Precious Blood ambayo ipo Arusha, nadhani after Ilboru ndio shule ambayo imetoa mwanafunzi wa kwanza kitaifa mwaka huu, na hii Precious Blood ambayo vile vile ipo Arusha na imefanya vizuri sana katika utengenezaji haya matokeo. Imefanya vizuri. Na shule ya 10 na ya mwisho kuna Betha Sahali, Betha Saba Girls ambayo ipo Iringa, nayo imefanya vizuri, imeibuka kidedea. Hii ni takwimu imetajwa katika gazeti la Mwananchi ambayo lipo Tabata, limetaja takwimu za shule 10 ambazo zimefanya vizuri kitaifa. Kama nadhani kuna shule ambazo nyingine ipo mimi sijahitaji hapo, unaweza kaandika hapo chini katika comment ili upate vitu vikali, vitu vingi sana. Thank you.